Wakulima wa pamba mkoani Simiyu wameiomba serikali kutoa maelezo ya lini watalipwa fedha zao kiasi cha zaidi ya shilingi bilioni 94, ikiwa ni malipo ya pamba ambayo tayari imekwishachukuliwa na kampuni mbalimbali. Wakulima hao wamefikisha ujumbe wao kwa mkuu wa mkoa wa Simiyu ambaye aliongozana na kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa kuangalia mwenendo wa ununuzi wa zao hilo mkoani humo. Taarifa zaidi na Rehema Evans.
Akitembelea vyama vya msingi vya ushirika, mkuu wa mkoa wa Simiyu ameelezwa kero kubwa na wakulima kuwa ni kuchelewa kwa malipo yao, huku akitaka kujua ni lini watalipwa fedha zao.
Kilimo cha mahindi mwaka huu kwangu mimi kimekataa, sina chakula, nalala na njaa.
Uzilishe na utupe uhakika kwamba ni lini tutapata hela hii, ile wananchi hata ile bajeti yao ingawa imevurugwa waweze kuipangia.
Nipeni siku tatu, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, hela zote zitakuwa zimekuja hapa zote.
Akitoa tamko la mkoa, Mtaka amewahakikishia wakulima kuwa ifikapo mwisho wa mwezi Septemba pamba yote itakuwa imenunuliwa mkoani Simiyu, jambo ambalo pia limethibitishwa na katibu wa wanunuzi wa pamba nchini aliyekiri kuwa sasa wanunuzi wana uwezo wa kununua pamba yote iliyozalishwa hapa nchini.
Kwa hivyo uwezo tunao na nia tunao, kutokana na comfort tuliopewa na serikali kupitia BOT, tutanunua pamba yote na itatoka kwa mkono wa mkulima.
Pamba yote itakuwa imenunuliwa. Niwaombe sana wananchi, watoe pamba majumbani wailete kwenye vyama vya msingi. Kwa hili ni jambo ambalo ni la msingi sana, na sisi kwenye mkoa tunaendelea kuzungumza na serikali kuu kuona tunaendelea kuwa mkoa ambao utaongeza thamani kwenye zao la pamba.
Kutoka Bariadi mkoani Simiyu, Rehema Evans, Azam News.